Na bila shaka basi mtazamaji, hivi sasa katika kuyazungumzia mafanikio hayo hususan katika mradi huu wa Tanzania ya kidijitali. Studioni hapa tumemwalika Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Mohamed Khamis Abdullah. Karibu sana Bwana Mohamed.
Asante sana, shukrani sana mtangazaji. Asante sana.
Habari za majukumu?
Salama kabisa, tupo salama kabisa.
Sawa. Bila shaka tunaoshuhudia ni moja kati ya mradi mkubwa sana ambao utakuwa na manufaa makubwa katika nchi yetu. Labda huu mradi kwa kiasi gani tunasema unakwenda sasa kunufaisha Tanzania, hasa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla?
Labda nielezee kwamba mradi wa Tanzania ya Kidigitali ni mradi ambao ulianza toka mwaka 2021 na tunatarajia mradi huu kukamilika ndani ya mwaka 2026. Maanake ni mradi ambao unatekelezwa ndani ya kipindi cha miaka 5. Lengo kuu ya mradi huu ni kwenye maeneo haswa ya mawasiliano. Tunaenda kuboresha eneo hilo, alafu tunaenda kuboresha kwenye maeneo ya ujuzi hasa kwa watumishi wa umma kwenye matumizi ya TEHAMA. Pia tutaenda kwenda kuboresha kwenye maeneo ya mifumo mbalimbali ambayo inatoa huduma kwa wananchi. Na jambo la mwisho pia tutaenda kuboresha kwenye mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi maana yake tunasema tunaenda kuboresha zile sera zetu za TEHAMA, tunaenda kuunda sheria na miongozo mbalimbali kwenye matumizi ya TEHAMA. Sasa ukizungumzia kwa mwananchi mmoja mmoja ananufaika vipi? Sisi lengo kubwa kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kuidrive nchi kwenye uchumi wa kidigitali. Sasa tukidrive huko, mambo makubwa mawili ni connectivity. Ukizungumza connectivity maana ni mawasiliano. Sasa kwa kupitia mradi huu tunahakikisha kupeleka mawasiliano sio mjini. Focus yetu kubwa sana kupeleka mawasiliano kule vijijini kule, ambayo ukikuta maybe mwananchi anauza karafuu Tambo huko chini kabisa, mkulima mwani kule chini.
Mkulima mwani.
Sasa tukiweza kupeleka mawasiliano huko ambapo ndo tunafanya hivyo, na mwisho wa siku yule mwananchi wa mwisho wa mkulima wa mwani aweze kufanya transaction kwa kutumia simu yake. Sasa akiweza kuuza bidhaa yake mwani through online, anaweza akafanya biashara na akajiongezea kipato. Pia tukifanya hivyo pia tumelenga, mfano tunajaribisha kuconnect hivi nini hospitali kwenye telemedicine. Telemedicine kama sisi tunajua, of course tuna uhaba wa madaktari hapa. Sasa tukiziconnect hizi hospitali, mfano tuna connect hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Muhimbili, madaktari wanaweza wakafanya operation kwenye sehemu moja, wakatoa maelekezo kwenye sehemu moja. Sasa pia tunalenga pale, maanake kwamba wananchi watafaidika kwamba sio lazima mtu kutoka Zanzibar akaenda Muhimbili kupata huduma. Anaweza akakopa papa na daktari akawa kule Muhimbili na aweza akatoa huduma ile ile kama ipo pale. Pia tunajaribisha kupeleka mawasiliano pia kwenye mashule kwenye kutoa elimu mtandao. Elimu mtandao tunajua tuna uhaba ya walimu hapa nchini. Of course inawezekana tuna mwalimu mmoja akawa kwenye darasa moja na akaendesha class kwenye madarasa yote. Kwa hiyo as long as sasa lengo sisi ni kwenye mradi, kwa kupitia mradi huu tutapeleka hayo mawasiliano kwenye really remote areas ili huduma za wananchi waweze kupata. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta mwananchi mmoja mmoja anaenda kufaidika kwa mradi huu.
Katika eneo hilo hilo labda tumeshuhudia hivi sasa Tanzania naweza kusema na Zanzibar kuna minara mingapi na kuna uhitaji labda minara mingine?
Ndio. Siwezi kujua na minara mingapi kwa sababu kuna study fulani tunaifanya. Na of course hiyo study ambayo ilifanywa na TCRA imeonyesha kuna maeneo kuna gaps, kwa sababu ukitembea na simu unaweza ukapita sehemu ule mnara wa simu yako ukawa upo very low usipate mawasiliano. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tayari tumeshawaelekeza wenzetu wa TCRA ambao watafanya scanning ya kisiwa chote cha Zanzibar. Alafu ukisema Zanzibar maana yake Unguja na Pemba. Alafu ili tuweze kuidentify wapi kuna gap ya mawasiliano. Alafu tukishaona gap and then itatuwezesha sisi kujua ni minara mingapi ya ziada ambayo tunaweza tukaijenga Kuwezesha Zanzibar yote ikawa na mawasiliano.
Katika hiyo minara ambayo itakayoongezeka, na tunaamini kwamba baadhi ya wakati wananchi wamekuwa wakiwa wanahofu namna ya minara hii na mawasiliano yatakavyokuwa yanaleta labda athari kwenye mionzi na masuala mengine kama hayo.
Ndio.
Hili labda mlizingatia na hatuwezi kuona kwamba labda athari inaweza ikaongezeka.
Tumelizingatia sana na sio kwamba kuna athari kubwa sana, na hata ukiangalia maeneo ambayo minara hii inajengwa hatuna interaction kubwa sana ya wananchi. Alafu kuna protection measure nyingi sana ambazo zinawekwa kwenye mnara husika.
Na katika fedha ambazo zimetajwa hapa ni fedha nyingi hizi, takriban dola milioni 150. Hizi ni fedha ambazo bila shaka ni nyingi sana. Je, hizi fedha ni za mkopo ama fedha ambazo inatoa serikali?
Kama nilivyosema mwanzo, mradi huu unaitwa Tanzania Digitali ambao unafadhiliwa kwa 100% na Benki ya Dunia.
Benki ya Dunia.
Kwa hiyo ni fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia ambazo ndio tunatekeleza. Kama nilivyosema, ni mradi ambao unaenda kwa miaka 5. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 tunahakikisha kwamba fedha hizi zinaenda kwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye mkataba hiyo.
Nini sasa watarajia wananchi kwa ujumla wa Tanzania?
Matarajio makubwa wa wananchi kwa ujumla wake kwamba tutegemee kwamba tunapokwenda kwenye uchumi wa kidigitali, kwa hiyo mradi huu unatupeleka huko. Kwa hiyo kutupeleka huko, kwa hiyo sisi kama Watanzania tunatakiwa tujiandae kwenye matumizi hasa ya TEHAMA. Of course tunachokifanya sisi ni jambo moja, lakini kuna jambo jingine kama Mtanzania anatakiwa iwe ni initiative yake mwenyewe ya kujifundisha, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kumfundisha mwananchi namna ya kutumia smartphone. Hatutoweza kwenda kumfundisha mwananchi namna ya kutumia kufanya online transaction. Sasa hizo ni jitihada za mwenyewe mwananchi anatakiwa aelewe, ili sisi tukiwezesha, tukipeleka mawasiliano, tukipeleka internet na tukaboresha hizo huduma zote, basi ili mwananchi mwenyewe awe na wewe ajiwezeshe kujifunza, kwa sababu najua kuna ile literacy gap between kujua TEHAMA na wale ambao hawajui. Kwa hiyo sasa ile gap najua ipo, lakini sasa ni jitihada za wananchi wenyewe waweze kujielimisha huko. Kwa hiyo sasa ni wito kwa wananchi waweze kujielimisha. Sisi kama serikali tumejipanga na tumeamua of course kuipeleka Tanzania hii kwenye ule uchumi ambao wa digitali. Kusema uchumi wa digitali lazima ifike wakati kwamba mtu asiweze kutumia cash. Ili ukienda dukani lako una simu yako ukiswap tu you make those transactions. Ndio lengo la serikali.
Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona namna ambavyo kasi ya maendeleo inavyoonekana katika kujenga Tanzania, na hasa Zanzibar tunatekeleza uchumi wa buluu. Naamini katika eneo hili pia namba umegusa huu wanufaika katika eneo la uchumi wa buluu, nao labda unawaambia nini katika hili?
Of course kama nilivyosema kwenye uchumi wa bluu watanufaika sana. Kama nilivyosema kwamba wale wakulima mwani, wakulima wanaokwenda kuvua. Of course sisi lengo letu tukishapeleka mawasiliano kwenye eneo lile, of course wao wanaweza kuuza bidhaa zao kwa kutumia through online transaction. So kwa hiyo sasa pia sometimes wanapokwenda kufanya hizo huduma, of course kule kunahitajika mawasiliano. Sometimes unajua bahari ina mambo mengi. Kwa hiyo ukimisi kutokuwa na mawasiliano, kuna mambo mengi baharini huwa yanatokea. Kwa hiyo sisi kama serikali kwenye mradi huu tunahakikisha kwenye maeneo yale yote yale tunapeleka mawasiliano ya kutosha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa ZBC, basi huyo alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Mohamed Hamis Abdullah.